Katika upande pia wa kumjua shekhe huyu na kuwajua maadui wa shekhe huyu na wanafunzi na kila ambao wanastafidi na mashekhe hawa, watizame maulama wanazungumza vipi katika wakati wake na baada ya kuondoka Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa sababu pia mtu anaweza akasema labda mashekhe waliongea katika kipindi ambacho shekhe alikuwa hai, alibadilika baadaye. Lakini alhamdulillah mashekhe ambao tanukuu kauli zao yeye aliwatangulia, kama vile Sheikh bin Baz na wengine, alikufa na wao wakazungumza baada ya kufa kwake, wakitoa ushuhuda wa dawa ya Muhammad Aman al-Jami kama ni dawa sahihi. Kwa hiyo kwa mukabala tutawapima mahizbi, wanaharakati, Ansaru Sunna, Sururiyin na maneno ya ulama, kwa sababu sisi tutashikilia mahala walipo maulama wenye khibra na uzoefu na shekhe huyu, wanayemjua shekhe huyu, na wao watashikilia mahala kwa wanafunzi wa wanafunzi wao, tena katika mambo ambayo ni nawazil, mambo yanayofungamana na damu, masala mazito. Wakawaacha mashehe hawa wakaenda kuchukua maneno ya wanafunzi wao au wanafunzi katika wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wao, kwa sababu wao wanaharakati mashehe zao kwenye kupigana na mashehe hawa ni hawa kina Safar al-Hawali, Salman al-Auda, Aidh al-Qarni, kina Osama bin Laden, kina Al-Mitrafi, Ash-Shaiji. Hawa ndio mashehe zao dhidi ya maulama hawa ambao hawa ni wanafunzi wa hao mashehe au wengine si wanafunzi kabisa, walikuja baadaye baada ya mashehe hawa, lakini wakaingiza chuki kwenye masala mazito yaliyozungumzwa na mashehe hawa, kuwashindanisha na mashehe hawa vijana hawa wadogo ambao hawajajikita katika masala ya kielimu. Lakini wakati mwingine kwenye masala ya kifiqhi, miamalat, masomo mbalimbali ya darasani, hawa mashekhe wa Kiansari wakinukuu fatawa za mashekhe hawa kina Ibn Baz, kina Sheikh Ibn Uthaymeen, Al-Albani, Al-Fawzan. Lakini kwenye masala ya nawazil, masala mazito, masala ya damu, masala ya fitan, wakinukuu maneno ya hawa vijana wadogo nilowataja kina Osama bin Laden, Safar al-Hawali, Aidh al-Qarni, Salman al-Auda, Al-Mitrafi, Ash-Shaiji na mfano wao. Tanaqud. Sasa miongoni mwa mashekhe ambao wanamzungumza Sheikh al-Allama Muhammad Aman al-Jami ni Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, na ameyazungumza maneno haya baada ya kifo cha Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema Sheikh bin Baz, Sheikh Muhammad Aman al-Jami ma'ruf ladayya bil-ilmi wal-fadli wa husn al-aqida. Sheikh Muhammad Aman al-Jami anajulikana kwangu kwa ilmu na fadhila na uzuri wa aqida na manhaji yake, wanashati fi da'wa, na uchangamfu katika dawa ila Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahdhir min albid'i wal khurafat, ghafara Allah lahu wa askanahu fasiha jannatihi. Kwa maana haya anayazungumza kipindi gani? Kipindi Sheikh Muhammad Aman al-Jami amekwisha kufa. Ushuhuda wa mashekhe wanemfahamu, wanemtambua, wakiisahihisha itikadi yake kwamba Sheikh anasema huyu anajulikana kwangu kwa ilmu na fadla na uzuri wa aqida na manhaj. Lakini pia Sheikh al-Allama Muhaddith Abdul Muhsin al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala ana maneno yake anasema, araftuhu hasana al-aqida salima al-ittijah, mimi nimemfahamu kwamba yeye itikadi yake ni nzuri na manhaji yake na njia yake ni salim, salama. Kwa hiyo tazama maneno haya, Araftuhu hasan al-aqida salima al-ittijah, mwelekeo wake, manhaji yake na dawa yake ni salim, salama. Walahu inaya fi bayani al-aqida, na anayo himma na ihtimam katika kubainisha aqida as-salafia ala madhhabi salaf, juu ya madhehebu ya salaf. Watahdhiri min albidai ghafara Allahu lahu. Kwa ameyasema maneno haya baada ya shekhe kashaondoka, na hawakuwa hawa mashekhe ni wa kuwafanyia Waislamu khiana, wakamsalafisha na kumzaki mtu asiyestahiki. Hawakuwa hivyo hata siku moja. Sote tunakubaliana na hilo. Lakini pia Sheikh Al-Allama An-Najmi Ahmad ibn Yahya An-Najmi yeye anasema fahadha rajulun sunniyun wa hadha rajulun nasihun yaqulu kalimata al-haqqi wa la yubali walladhina yaquluna annahu jamiyun, kama maana adh-dhanb li'annahu nabaha ala hadhihi al-hizbiyat ba'da ma arafaha. Nasema Muhammad Aman al-Jami ni sunniyun, ni nasihun, ni sunni tena mwenye kunasihi umma, huyasema maneno ya haki wala hajali. Na wale wanaosema kwamba yeye ni jami kwa maana ya kumkebehi na kumsema vibaya, hiyo ni kwa sababu shekhe ameyasema maneno ya haki akatahadharisha bid'a na uhizbia baada ya kashaujua. Yako maneno mengi, lakini miongoni mwa haya maneno ni maneno ya Sheikh Al-Allama Saleh bin Fawzan Al-Fawzan, mufti wa al-Mamlaka. Asema Sheikh Muhammad Aman al-Jami huwa min tilka al-qada an-nadirati min al-ulama alladhina sakharu juhudahum fi nafi al-muslimin. Yeye ni moja ya wale mashekhe viongozi ambao ni nadra katika maulama ambao wameidhalilisha juhudi yao kwa ajili ya kuwanufaisha Waislamu. Wa tawjihim bid'awati ila Allah ta'ala ala basira, amedhalilisha juhudi zake kwa ajili ya kuwaelekeza Waislamu katika dawa sahihi kwa ilmu na basira. Yad'u ila tauhid, anawaelekeza watu katika tauhid. Wa yanshuru al-aqidata as-sahiha, lakini anaisambaza na kuitawanya aqida sahihi. Akiitawanya aqida sahihi, watizama maneno ya Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, anasema Sheikh Muhammad Aman al-Jami, yanshuru al-aqidata as-sahiha, anaitawanya na kuisambaza aqida sahihi. Lakini sururiyuna ansar sunna mahizi wasema huyu ni jami na wafuasi jamia, wameleta hizbia, wameleta salafia jadida, kwa sababu wao wanaamini katika waanzilishi wa salafia jadida ni Muhammad Aman al-Jami. Tataja baadhi ya sababu kule mwishoni biidhnillah ta'ala. Sheikh akasema wayuwajihu shabab al-umma ila manhaji salafi salih, anawaelekeza vijana wa umma katika manhaji ya salafi salih. Wayuhadhiruhu min al-mabadi ila haddama, lakini anawatahadharisha vijana na vyanzo vyenye kuharibu, vyenye kubomoa, wadaawati almudhilla, anawatahadharisha watu vijana na dawa zenye kupotosha. Waman lam yaarifuhu shakhsiyan falyarifu min khilali kutubihi, yule ambaye hajapata kumfahamu shekhe kishakhsia yake, basi amfahamu kupitia vitabu vyake almufida wa ashritatihi aladida, na kaseti zake mbalimbali. Shekhe ni miongoni mwa maduati waliopambana na fikra za asururiyin ambao walikuwa dhidi ya watawala wa Kiislamu na miji ya Kiislamu. Faadu asheikha idaan, basi wakamfanyia shekhe uadui mkubwa kwa sababu amesimama dhidi ya wanaharakati asururiyin ambao walikuwa dhidi ya viongozi. Na Sheikh Saleh Al-Fawzani katika Al-Ajwiba Al-Mufida kuna mahala ameulizwa suala kuhusiana na Muhammad Sururi Zain al-Abidin na manhaji yake na njia yake.
Huyu ni katika wale wasemaji na viongozi wa dawa ya mahizbi Ansar Sunna, wanaharakati katika zile rumuz, wasemaji wenye kuisemea dawa ya Ansar Sunna, Muhammad Surur, ambao walikuwa na Muntada Islami na taasisi zao. Sheikh anasema huyu anayetaka kumfahamu azirejee kaseti za Sheikh Muhammad Amani Aljami, fa innaha mufida, kaseti hizo zina faida. Akamtaja kwa uzuri na akahimiza na akanasihi kunako kurejea kaseti zake Sheikh Muhammad Amani Aljami katika rududi zake dhidi ya asururiyin ambao walimchukia Sheikh kwa kiasi kikubwa, bali wengine walifika mahala katika kipindi anatoa mihadhara walisimama mbele yake na kumpigia makelele na kutaka kumpiga Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Hawa ni mashekha waliamua kuzitoa nafsi zao, juhudi zao kwa ajili ya kuinusuru dawa, na wala hawakujali heshima zao, kupotea, kusemwa, kudogodeshwa heshima zao, hawakujali hilo, sababu lengo lao lilikuwa ni kusimama kwenye nafasi ile ile ambayo wameirithi katika elimu ya mitume, nafasi ya kuunasihi umma na kuibainishia jamii fikra sahihi na fikra chafu dhidi ya aqida na manhaj na suluk na mambo ya adabu. Kwa hiyo hakujali Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi pamoja na zile hamalat na maneno dhidi yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hivi ndivyo ambavyo inapasa yule mwenye dhamira ya kufanya dawa ifike mahala kwamba lengo lake yeye dawa kwake ni ghali kuliko nafsi yake, wakati mwingine na familia yake. Lakini mtu ambaye yeye maslahi yake na nafsi yake ni ghali na ni bora kuliko dawa, huyu wakati wowote anaweza kuisaliti dawa, wakati wowote anaweza kuiacha dawa, kwa sababu heshima yake inavunjwa, anatukanwa, na yeye anataka baki salim, aliyesalimika katika ndimi za watu. Hawakusalimika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wewe uje usalimike na umedhamiria kuinusuru dini ya Allah ta'ala, ni jambo ambalo ni muhali, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi katika juhudi zake ambazo tazitaja na hizi ambazo tunaziashiria hapa ni mapambano yake dhidi ya wanaharakati waliokuwa dhidi ya watawala wa Kiislamu katika miji mitukufu na sehemu nyinginezo, kupambana na wanaharakati magaidi. Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi alifanyiwa uadui kama alivyosema, na walimhusudu kwa kiasi kikubwa, kama alivyosema mshairi, hasadul fata idh lam yanalu sa'yahu falqaumu adha'un lahu wa khusumu. Walimfanyia husda kwa sababu hawakuweza kuifikia martaba yake na daraja yake na zile juhudi zake. Mahasimu wa dawa wakawa dhidi yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Shekhe alikaa katika kipindi chake akifanya dawa na yote aliyopambana nayo. Mwishoni kabisa mwa umri wake, alipokuwa ashakuwa mkubwa, alitahiniwa na maradhi ambayo yalifanya akakaa nyumbani kwa mwaka mzima. Fasabara wahtasab, akafanya subra wakati ametahiniwa na maradhi hayo. Na ilipofika siku ya Jumamosi, katika siku ya Jumatano tarehe 26 Shaaban mwaka 1416 Hijiria, wafatuhu almania, Shekhe alitangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na akazikwa katika makaburi ya Baqi. Hii ni tarikhi yake na historia yake kwa muktasar, lakini kile ambacho nataka kukitaja nitakieleza baada ya kumaliza na tarjama.